Walikuwa wanazungumza uchaguzi huu kwa sasa Kenya, wanawake wamehamasika sana.
Mm. Naam, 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 naam.
Wanawake wamehamasika sana na wamekuwa influenced na watangulizi wao.
Naam. Naam, naam.
Wewe hilo unalionaje?
Kwenye kuhamasika inawezekana pia limo, na mimi naweza nikajivutia upato kwetu pia Tanzania kidogo.
Kwa sababu wanasema kwamba wagombea wenza wengi wamekuwa ni wanawake pia.
Wanawake, naam, naam.
Wanawake, ya.
Kimsingi tunaweza tukalizungumza ile kwa minajili miwili mikubwa. Wao wamehamasika, lakini vile vile inawezekana sasa wagombea urais wenyewe wanafikiri wanawake ni tiketi muhimu kwao kuwapatia ushindi.
Yeah.
Mifano dhahiri ni mwaka 2020 Tanzania, unakumbuka vizuri. Na hata 2015 vile vile wakati Daktari Magufuli anagombea urais.
2015 akiwa na mama Samia.
Na mimi na hakika kuna kura nyingi sana ambazo Daktari Magufuli alizipata kwa sababu ya Mama Samia,
Kabisa.
Kabisa sahihi.
ambazo zilitoka kwa wanaume, zilitoka kwa wanawake ambao wanaamini labda mwanamke ana tabia tofauti ya kuongoza, ni kiongozi mzuri na mengine hivyo. Kwa hiyo hata Wakenya vile vile kumshuhudia leo mfano mtu kama Raila Odinga na mwanamke kama mgombea mwenza, inawezekana kuna viwili, wanawake wenyewe wamehamasika, wanaaminika, lakini vile vile wanatumika na wanasiasa wengine wa kiume kama sehemu pia ya kupatia kura.
Ama ya kupata kura.
Na